Unamshawishi mtu nini unapoona amepiga hatua? Mwenzio amefanya vyema, je, unamkumbatia kwa furaha ama moyo wako umepata shida? Utaloga. Mchawi atakaji, mtu mwenye roho ya uchawi ataki. Naanza kufundisha haraka usije ukaacha kanisa ghafla ukaenda kutafuta uchawi. Nawaambieni ukweli. Na ndio maana kanisani kuna watu wengine kwa sababu ana roho ya uchawi ndani, ana roho ya wivu, ya wivu yenye chuki. Maombi yake anataka kuombea tu uanguke na ufe. Sema amen. Naomba dalili za mtu ama dalili za mashambulizi ya kichawi juu ya maisha yako. Ukiwa nyumbani kwako ukaanza kuona hizi dalili, elewa kwamba uwepo nyumbani kwako umevamiwa, umevamiwa na wachawi, umevamiwa na roho za kichawi. Na roho za kichawi zikianza kuingia mahali zinaharibugi vibaya bila huruma. Mchawi anaga huruma kuliko unavyofikiria. Mchawi hana huruma. Mchawi anataka kuteketeza uzao wa tumbo lako mpaka ukashangaa. Katika mtu ambaye huwa haonagi huruma kukuangamiza ni mchawi. Mchawi na akiona operation yake imefeli, anatamanigi ajiangamize yeye mwenyewe, kwa sababu tu anaona kama hajafaulu. Mchawi ni mbaya. Usitembee na rafiki mwenye roho ya kichawi. Usikae na mtu ambaye ana usuda ndani, ana chuki ya kichawi ndani. Atakusagia meno na huku mnakaa naye karibu. Ni yani katika watu ambao takiwa, na ndio maana mtu yeyote mwenye maneno maneno sana, maana kuna uchawi wa maneno, ni mchawi. Huyo ni rahisi kuambia shika dawa. Dalili namba moja, kama nyumbani kwako ama mahali popote ama kazini kwako au sehemu yoyote, unapoanza kuona uvamizi wa uwepo wa kichawi, uvamizi wa uwepo wa kichawi amba mchawi anataka afanye uvamizi mahali, uvamizi kanisani, uvamizi nyumbani kwako, uvamizi kazini kwako, lazima namba moja mchawi huwa anatupa dalili namba moja, huwa kuna roho ya usingizi, roho ya kusinzia, roho ya usingizi. Roho ya usingizi ni silaha kubwa sana ya mchawi kuanza kuleta mashambulizi juu ya kazi ya mtu, biashara ya mtu, mahali popote. Na ndio maana tunapokuwa tunahubiri hata kanisani, mnaangalia hili sana. Mkiona wanasinzia watu zaidi ya 20, tuache mahubiri tuanze kupiga uchawi. Yaani inatakiwa tuache kabisa mahubiri haraka pale, tuanze kupiga uchawi. Kwa maana wachawi wakiingia ndani ya kanisa, wao wanachokifanya wanatuma roho ya usingizi, watu wasinzie, wasifate chochote kile ili wafanye mambo yao. Mchawi akiingia nyumbani kwako ili aanze kukuharibu, lazima utakuwa ni mtu wa kutamani kulala kiasi kwamba unajishangaa mwenyewe. Mchana utalala, asubuhi utalala, usiku sasa ukilala ni fofofo. Usiku utalala hata kama kuna mabundi yanapita, hata kama mvua imenyesha kubwa, wewe unashtuka asubuhi, hivi pamenyesha leo? Ina maana kuisikia ile mvua yote? Hamna. Hizo ni dalili namba moja ya operation ya mchawi kutaka kuangamiza nyumba, kazi, familia, kitu chochote pale. Angalia uwepo wa usingizi wako, hata kama unabanwa na haja ndogo au isikii na autamani hata kuinuka Kwenda haja ndogo, usingizi umekukamata. Hizo ni dalili kubwa za uwepo operation wa kichawi kabla. Na ndio maana mtu yeyote ambaye anataka atumiwe na mchawi kwa ajili wafanye naye uchawi, namba moja, mchawi atamlaza usingizi. Angalia mwanao ambao unaweza ukamwamsha, unamwamsha, unamwamsha, unampiga na makofi, unampiga na makofi, unampiga na makofi, unamuinua tena. Unapiga, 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 unamfinya finya, unamfanyaje, akiinuka ni mawindo. Ni mawindo. Na mwingine akiamka yumo ndani ataanza kuelekea nje. Huko amelala. Anaanza kuelekea nje. Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Ukimuuliza unaenda wapi? Yeye anakuambia maragi yamewiva. Yaani jibu lake ni tofauti na jinsi ambavyo namuuliza. Kwa nini? Ni usingizi, ameshakamatwa. Msikilize kwa makini. Na kama hizo dalili zinaanza na wewe unapuuzia, maana hizo dalili huwa zinaanza sana, ukipuuzia kinachofuataga sasa usingizi unakoma, unagoma. Usingizi sasa unakuta mtu halalaki tena, halali tena, mpaka ukifika hatua haulali tena, ina maana wewe tayari ushakuwa sanamu, sio wewe tena wa usiku, ushakuwa ni sanamu tu. Lakini mchawi akitaka kufanyia vyovyote anavyotaka, lazima usingizi, roho ya usingizi. Na wale usikia mimi nikishtuka tu, wengine nimejichafua. Nafsi lazima mchawi aiunganishe nafsi yako kwenye kifungo cha usingizi. Maana kwenye mwili kuna vitu vitatu. Kwenye mwili kuna roho, nafsi na mwili. Mwili nishafundisha asili za mwili. Mwili una asili zake, mwili na asili yake, kula, kulala, nini. Nafsi lazima itafungwa kwenye asili ya mwili kulala. Ukilala unalala. Na mtu wa namna hiyo hata ukimgongea, unaweza ukaponda na mawe mlangoni, aamki. Chanzo ni nini? Kuna uwepo wa kichawi unatembea pale. Kuna uwepo wa kichawi unatembea kwenye nyumba. Iweje huko dukani kwako unalala unachukulia kawaida? Iweje upo kwenye biashara yako unalala? Wengine wanatembea wanasinzia wanalala, wewe unaona kawaida. Ni spirit ya uchawi inawinda maisha yako, ishaanza kufunga siku nyingi. Dalili hii, angalia wewe wa kiroho, maombi yako usiku, yani unaomba maombi ya dini kwa kweli, utafanya hivi tu, na wakati ushaga okoka utafanya tu hivi mara kumi kumi, inapita pita sana, inapita sana. Amen. Kitandani ukilala sasa hapo, ukilala hapo alfajiri, mchawi, dalili hiyo ni uchawi umekufunga. Mchawi ni mtu hatari sana kuliko unavyofikiria. Mgeukie mwenzio, mwambie hizi dalili ziko nyumbani kwako, ziko kazini kwako, ziko kwa watoto wako, ziko wapi? Kama hizi dalili zipo, uwepo wa kichawi unatawala nyumbani. Angalia kulala kwa watoto wako. Watu wa Mungu, katika watu wabaya ni wachawi. Hichi kitu, hebu fungua Mwanzo. Mwanzo ile sura ya pili. Mwanzo ile sura ya pili. Mdangu meneja, nisikilize kwa makini sana. Mwanzo ile sura ya pili. Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa 21. Biblia imeandikwa hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Turudie tena kusoma hili. 1 2 3. Hamna Biblia. Mwanzo sura ya pili mstari wa 21. Tusome 1 2 3. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Mungu alihitaji afanye kitu kwa Adamu. Mungu alitaka afanye kitu kwa Adamu, operation ambayo Mungu alitaka ifanye kwa Adamu. Kabla hajafanya, Mungu, Biblia imeandikwa Adamu aliletewa usingizi mzito. Hebu njoo hapa, sikiliza. Maumivu gani ya kufanyiwa mtu wamchane mwili wake alafu ubavu utolewe? Ni maumivu makali sana, na ni maumivu ambayo utalia sana. Lakini usingizi alioletewa Adamu ulikuwa ni usingizi ambao hakusikia kinachoendelea, hakusikia namna ambavyo anavyofanyiwa operation, namna ambavyo anavyotolewa ubavu. Ina maana mchawi na mganga, wachawi wakitaka kuharibu maisha ya mtu lazima kuwekea usingizi mzito. Halafu ule usingizi mzito atakayoweka kwako, ataanza kukuingizia kila aina ya takataka kwenye mwili wako. Magonjwa ambayo ulionayo wewe ni magonjwa chanzo chake ni ya kichawi. Ndugu, kuna pressure ya kichawi, kuna sukari ya kichawi, kuna matyphoid yasiyoponaga, ma UTI ya kichawi, kuna ma HIV ya kichawi, kuna vitu vingi ambavyo mchawi anaviweka ndani ya mwili wa mtu wakati anapomletea usingizi mzito. Angalia, ukianza kuwa mtu wa kulalalala ovyo, ukianza kuwa mtu nyumbani kwako hauwezi tena hata kutamka neno, wewe ni wa kulala. Ukikaa unalala, ujue ni dalili ya mawindo ya kichawi juu ya maisha yako. Usingizi una maana sana kwa ajili ya operation ya mtu yeyote yule. Kwa maana usingizi kwanza ni dawa, na ndio maana daktari unapokuwa uko very sick utapewa dawa ya kulala. Maana ndani ya kulala ukiamka tena kuna mabadiliko mengine yanafanyikaga pale. Yaani tu ukilala ukiamka utakuwa ni tofauti na ulivyokuwa. Kwa sababu gani? Umelala. Na maana kwenye kulala kuna ishi. Sasa mchawi akitaka aanze kukuibia nyota yako, kuiba nafsi yako, kukufunga kwenye vifungo vya aina yoyote, anakuletea usingizi mzito ambao hauwezi ukafanya chochote, hauwezi ukaomba, hauwezi ukajishtua, hauwezi ukawa na ile nguvu ya kufanya chochote usiku. Angalia usiku wako ukoje, angalia watoto wako usiku wao ukoje. Ukiona dalili hiyo, ni uwepo wa kichawi unafanya kazi juu yako, ni uwepo wa kichawi. Ukiingia ofisini ni usingizi mzito, unajikaza, unajikaza, na hata kama ni mchana unajikaza, kile unaona macho yanakuvuta, unajikaza, maana kuna kitu wanataka wafanye, hawawezi wakafanya ukiwa uko macho. Kwa maana ulimwengu wa roho is a night, ni usiku ndio ulimwengu wa roho. Kwa hiyo akilala tutamuweza ili tufanye tunachokitaka. Ukilala tu wako tayari, na ndio maana wao wanaweza wakafanya vyovyote. Nafsi zinaibiwa aje? Nafsi haziibiwagi mchana. Nafsi zinakaririwa mchana, huyu ana nyota hii, wanakusubiria usiku, wanashakutegeshea. Ukilala tu unaenda. Ndio wale ambao nafsi zao sasa hii kama zinatumikishwa mahali pengine, ni lazima mtu huyu atadondoka. Akidondoka anapoteza fahamu, nafsi inaondoka. Nafsi itaenda inakojua, itaenda itaenda itaenda, kama ni masaa mawili, kama nusu saa, baadaye ikirudishwa ile nafsi anashtuka. Nafsi ajafa kwa sababu gani? Ni nafsi imetoka, imepoteza fahamu, lakini roho imo ndani. Anapumua kwa mbali, lakini haelewi chochote. Anapumua kwa ndani, lakini haelewi chochote. Na ndio maana mwanadamu iko hivi, mwanadamu akilala usiku roho inatoka, Nafsi huwa inabaki na mwili. Kwa hiyo nafsi inapobaki na mwili, vitu unavyovifanya unavisikia, lakini huwezi ukaongea. Kwa nini huwezi ukaongea? Kwa sababu roho haipo, maana roho ndio inakufanya uongee. Lakini you feel it kwa nafsi. Na ndio maana kuna wale wanakandamizwa, anajua hapa nimefanyaje? Nimekandamizwa. Maana unahisi kwa nafsi, nafsi inahisia, touchable, nimenigwa. Lakini hauwezi kuongea kwa sababu roho yako haimo ndani ya mwili wako, ya nafsi yako. Roho iko mbali, lakini unakandamizwa. Ndio pale unaongea tu kwa jina la Yesu, lakini haisikiki. Unajikurupua lakini hausikiki, maana ni nafsi imekamatwa, roho. Bahati mbaya nafsi ikiwa imefungwa inakosa sensi nzuri na ulimwengu wa roho na roho. Kwa maana roho hata kama ikiwa Marekani, ukiishitoa tu kidogo ni sekunde kurudia tena kwenye mwili. Nafsi ikiwa imekamatwa, roho ananigwa, huyu anaanza wengine hamuhitaji Yesu, mama, unaanza kuita mama hapo. Mama, mama, yaani unaita tena huku unajiita, unajitahidi unaita, lakini sauti haitoki kwa sababu na wale wengine nafika tu unasikia tu anaongea ongea, lakini haongei chochote, maana roho iko mbali, nafsi imenigwa. Baadaye roho sasa ikianza kurudi, roho ikirudi inashindwa kuingia, maana kuna attack ya wachawi hapa. Roho inaanza kujitahidi irudi ndani, lakini haiwezi, kuna attack. Ndio pale unatamani uongee unashindwa, uongee unashindwa. Roho ikipata kaupenyo ikirudi unapiga mama, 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 iko nakuita unisikii. Wewe ambao unaitaga mama, ukishtuka wachawi sio umeshtuka, mama, mama, si roho yako imerudi. Wao wanakaa tu pembeni hapo hapo kwenye chumba chako, wako pembeni wanaliangalia, lione linaita mama yake, lione, lione, wanakuangalia tu pembeni, lione, lione, subiri tena, lione, asinzie tena, lione. Sasa hapo na wewe unaanza kujikaza usisinzie, na wewe unaanza kutaka kusinzia kidogo, maana unajua, nisikilize, unajua tu nikisinzia tena wako pale pale tu wanakuangalia, wanalisubiri tu, wako pale pale, wako pale pale, wanakaa tu, wako pale pale, wanakuangalia, wanakuzunguka. Sasa bahati mbaya yako haupigi, hauwezi kupiga, napiga na, najua mko hapa, nyie hamfanyi hivyo. Nyie tu ukifika pale unaanza tena, rosari yangu iko wapi? Sijaongea vibaya, natoa mfano. Mwingine anasemaga herizi yangu iko wapi? Sema amen. Ukifika mwingine, Biblia yangu iko wapi? Unashika Biblia unaiweka kichwani. Unaweka chini ya mtu. Chini ya mtu. Biblia chini ya mtu. Wanalicheka, wanalione hili. Lione hili. Ukiweka chini ya mtu Biblia, unaanza kusali. Ukimaliza, ukisinzia tena kidogo, roho inatoka huyo tena. Usingizi ni uwepo. Unachotakiwa pale, ukishtuka, tuma malaika, ninaamuru, najua mko humo ndani, nyinyi wachawi, ninajua hamko mbali tena, mmo ndani. Ninaamuru malaika wa vita, piga popote walipo, piga, ninawapiga, nawapiga. Ukiamurisha malaika, malaika wanajua, wataanza kuwachapa mle ndani. Hautasikia wanachapa, lakini watachapa. Asubuhi kama ni jirani yako, haamkagi mapema siku hiyo, amkagi mapema, atabaki ndani, maana ameumuka. Anajiuliza, nikiamka utanioji maswali, imekuwaje? Mimi nawaambia ukweli, unajua hii ningetamani mama angekuwa mama mchungaji. Mama mchungaji alikuwa na binti wa kazi. Mnisikilize, sema amen. Mama alikuwa na binti wa kazi. Tena mabinti wa kazi hawa, mnatakiwa kuwa makini na hawa watu. Ukipata binti wa kazi mlete kanisani haraka. Mama alikuwa na binti wa kazi. Siku moja mimi nimelala huku, nilisikia kulala huku kanisani. Usiku niko kwenye maombi binafsi nalala huku. Nikalala. Asubuhi naenda nyumbani, akaambia baba, akasema, mwenzangu, ambia nini tena? Leo Nimepigana na wachawi. Nikasema umepigana nao na wakati yumo ndani? Nikamwambia aje. Kivipi? Nimepigana lakini nashangaa huyu binti ameamka kidole kimeumuka, kimevimba. Sikia alivyoniambia mama, ameamka kidole huyu binti kimevimba. Nikamuuliza umefanya nini usiku kidole kimevimba? Akasema na mimi nashangaa kimeamka hivyo tu. Anaongea zake, utafikiri anaongea Kisukuma kumbe anaongea Kiswahili. Unaona? Nikamwambia eh? Nikamwambia mama Isho, huyu ni mchawi. Akaambia hamna. Nikamwambia that's true. Huyu binti ni mchawi. Na alivyokuja alikuwa bado hajaanza operation yake. Lakini baadaye amesoma mazingira. Kwa hiyo bila shaka ameletewa sasa mambo ya uchawi, na ndio maana ameanzia kwako kukujaribu. Ameanza kujaribu, bahati nzuri wewe ni apostle, kwa vizuri umempiga usiku. Sasa ulivyompiga wewe, ameamka, ameumia kidole. Kesho ataanzia watoto wako. Baba unaongea kweli? Naambieni sio historia, mnisikilize. Mama akaniambia, nikamwambia mama, kesho utaona wewe amekuanza, amekushindwa, umempiga. Nikamwambia, yani unajua, yani waliingia ndani. Waliingia kabisa, nikasikia uwepo unabadilika, hofu kali. Nikasema, ikawaje? Si niliposikia ile hofu. Niko usingizini kwanza, nataka kupambana nao usingizini, ghafla nikashtuka. Nikasema mko humu ndani nyie. Nikaanza kupiga. Nikamwambia, Nikamwambia hivi, hizi ni dalili nitazitaja Jumapili vizuri. Dalili, unajua dalili, uwepo wa kichawi ukianza hivyo, angalia ukianza kusikia mapaka yanalia. Mapaka 100% ni roho ya kichawi. Ukiona paka zinalia nyumbani kwako, ukiona paka zinasogea nyumbani kwako, is a witchcraft. Ni uchawi 100%. Spirit ya paka ni spirit ya kichawi. Tena ukisikia inalia sauti kama ya mtoto, yaani anza kujilinda haraka. Jilinda, ujue hapa mchawi anataka ajaribu. Mimi nikamwambia mama, ukusikia jana ile paka? Mimi nikacheka tena, paka inalia mchana. Na nilivyolia nikakwambia ni dalili ya wachawi hapa. Na tayari toka tuhamie hapa hawakuja, lakini na maana wamepata antena yao. Wamepata antena yao. Unajua adui wa ndani ni mbaya. Kwa hiyo wamepata nguvu, ndio maana unaona walilia hapa. Akasema na ulivyokuwa pia tena kanisani umelala, bundi alilia. Nikasema ndio hizo dalili. Sasa mama alivyoamka hivyo akawa na haiko vizuri, nikamwambia hapana, kabla hajawahi watoto, huyu ni mchawi, tufanye kitu kimoja. Usiku wa leo tulale, tuzingire tu watoto, tukazingira vizuri. Baadaye nikabamisha usiku, sikia hii sauti inayolialia ni ya nani? Nikamwambia hakunaga mwanao analia hivi, huyu ameshasafiri kichawi. Nenda chumbani, kwenye chumba cha watoto uangalie ni mtoto wako yupi analia hivyo. Mama kaenda kwenye chumba cha watoto akamkuta binti yuko uchi, amelala yuko uchi, avae hata nguo ya ndani, yuko uchi, analia hivyo. Nikamwambia usimshtue, usimshtue, rudi hapo, amesafiri. Mama akasema kwa nini simpige likofi? Nikamwambia mwache. Asubuhi mapema nikamwambia mwagize dukani haraka. Mama akamwagiza dukani. Nikamwambia nenda kwenye begi lake usearch. Kipindi yule binti alivyokuja na begi lake, tulilisearch lile begi. Tukakuta kuna gauni tu, kuna nguo za kawaida na gauni alikuwa amevaa hiyo tu.
Nikamwambia nenda sasa usearch begi. Alivyoenda kusearch begi ile asubuhi, mama alikuja anapiga kelele. Baba nani ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Nikamwambia ni mchawi aje? Matunguli yote alikuwa ameshayaleta yamo ndani, mabangili ya kichawi, nguo za kichawi, pete za kichawi, dawa za kienyeji, zote zimo ndani. Nikamwambia unaona. Sasa cha ajabu alikuwa ameshachukua misumari. Ile misumari ni idadi ya familia yangu. Maana mimi na watoto 7, mke wangu ni 8, mimi ni 9. Ile misumari alikuwa ameifunga kwa idadi ya watoto 9, ya watu 9. Nikamwambia you, I'm a prophet. Nikamwambia hii ni nyumba ya manabii. Akasema nifanyaje baba? Nikamwambia stop it. Usipige kelele. Hebu vilete vile vitu. Nikamwambia usivirudishe, hebu tulia. Baadaye tukasearch, tukakuta nguo, vipisi vya nguo ameshavikatakata, amevifunga. Hebu leta hapa. Sasa hii mara ya kwanza vikuwepo hivi. Sasa nyie ambao mnaajiriki wafanyakazi bila, unaona vizuri huko? Unaruhusiwa tu kusimama uone. Hebu nipe bangili. Hizi ni bangili. Nipe pete. Hii ni pete aliyekuwa anavaa. Leta shanga hii. Hii shanga zina dawa. Hizi hapa. Leta dawa, hizi dawa. Hizi ni dawa hizi. Dawa zote hizi. Hizi ni dawa. Sasa unaona hii misumari? Hebu hesabu. Hii misumari na maana ikubwa na mimi ndo mimi huyu. Huyu ndo mimi huyu. Inafuata usijue haina kofia ni Brighton mdogo. Alafu nafuata hii hapo. Nafuata hizi. Hii misumari ziko 9 idadi ya familia yangu. Hizi hapa ziko 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Misumari 9. Sasa hizi dawa hebu zifungue. Hizi ni nguo ambazo kwa ameshanyofoa amezifunga. Hizi hapo. Na kuna kengine kadogo hapo ni tunyuzi nyuzi. Sasa tukamkamata, nikamuita, nilivyomuita akamwambia wewe, nikamuuliza swali, wewe unakuwaga na mambo ya uganga? Akasema hamna. Naona chochote. Nikamwambia haya ni ya nani tulivyomletea hivi? Kikabadilika sura. Kikasema nakuaga tu naumwa. Unaumwa nini? Mbona kipindi ulivyokuja tukuviona? Umeletewa na nani? Baadaye alitoroka. Alitoroka akapotea kabisa. Sisi tukamwambia kwanza, kabla hajatoroka tulimwambia hivi, sikiliza, sisi ni wachungaji, tunataka tukuombee ili uokoke, uachane na haya mambo. Akasema mimi sitaki kuombewa. Sasa tulivyoongea hivyo akatoroka. Alipotoroka usiku saa 11 akarudi tena.
Aliporudi tukamuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa kutafuta simu. Simu ya nani? Kumhoji hivyo hawezi kuongea, akaondoka tena. Hakulala nyumbani usiku. Asubuhi ya leo baba mmoja akaja naye. Yule baba alivyoona akasema, "Yeah, mchungaji, uchawi, uchawi." Tukampa nauli, tukamwambia basi nenda, hautaki kuombewa nenda. Nilitamani sijui ingekuwa mimi sio mchungaji ningempiga aseme akiri. Tungepiga ili aongee nani amempa hii antena ya hapo. Lakini kwa sababu ni watumishi wa Mungu tukasema okay, mwache, tutaviteketeza kwa moto. Huu ni uchawi ambao uko na binti ndani, kumbe ni mchawi, ni antena kichawi. Operation yake alikuwa ashabeba misumari ngapi? 9. Kuna jinsi alikuwa ameifunga hiyo misumari. Sasa uko ndani utaanza kuona tu, na ndio maana uangalie pia. Unajua watoto ni dalili kubwa sana ya kujua uwepo wa mchawi ndani. Ukiona mtoto anamkataa mtu sana, ampendi, huyo mtu ana roho mbaya ndani. Ukiona mtoto analia lia usiku, ghafla tu mtoto analia usiku, analia usiku tu analia, haujui analia nini. Kimbembeleza mtoto anaanza kuogopa ndani, kuna spirit ya kichawi imo ndani. Sasa wanangu kweli walikataa kabisa, hawakuwa wanataka hata kama Bright nani Bridget hataki hata muogeshe, hataki amguse. Sasa baadaye nafikiri, unajua wachawi wana mawasiliano, wakifika mahali lazima wanakujua fulani yupo. Nafikiri walimpa hivyo vitu, sasa anza kazi. Tulikuwa tunamtafuta siku nyingi huyo nabii, naomba sasa wewe ndio wewe mlango. Lakini kabla hajaanza tumepata ushindi. Piga Yesu makofi. Sasa mchawi pale alivyojaribu kwa mama, angeanza kwa watoto. Sasa watoto, unakuta watoto wetu ndio hivyo tena. Mtoto haombagi, akiomba anaomba kidogo. Ni rahisi sana mkamate mtoto. Kwa sababu mchawi anajua kwamba akimshinda baba na mama, hakimkamata mtoto, akimtumia mtoto vizuri, mtoto anaweza akafanyika kumwangamiza baba yake. Mtoto anaweza akafanyika kuangamiza mama yake. Ndio mchawi yuko hivyo. Mchawi akikuona we baba uko vizuri, we mama uko vizuri, lazima atatafuta mtoto ambaye atamkamata, ili mtoto yule ndo awe sasa saba. Si huyu hapa pasa, njoo nabii, njoo mtumishi wa Mungu. Nashukuru tena kwa njoo na mtoto wako. Njoo, unaona huyu kijana huyu? Njoo, njoo. Huyu hapa mtumishi wa Mungu, jumpigie makofi kwa ajili yake. Unaona huyu kijana? Huyu kijana baba yake ni mtumishi wa Mungu Bwiru. Kaomba sana, akapiga wachawi sana. Baadaye mchawi wakamkamata huyu mtoto. Huyu mtoto nilikuwa namuuliza ofisini maono yake, anakuambia anataka awe engineer. Vision zake. Lakini cha ajabu mtoto hakifika tu shuleni anapotea. Anapotea, akipotea anaonekana usiku saa 7 za usiku, zile nguo za shuleni hana, anakuwa yani ameonyesha picha nguo zimechana chana, yuko kivingine. Hivi walikuwa wakikuchukua wanakuambia nini? Unaitwa nani?
Emma.
Emma. Emma, unatamani kusomea nini mwanangu?
Engineer. Engineer.
Unataka uwe engineer. Kwa nini huwa unajikuta unatoroka, unapotea? Sababu ni nini? Emma, sababu huwa ni nini ya wewe kukimbia unapotea?
Sijui. Sijui.
Haujui. Na ukipotea unajikutaga uko wapi Emma?
Hebu tuambie, unakuwa unajikuta uko wapi? Ni nani ambaye anakuchukuaga Emma?
Ni jirani.
Unamjua anayekuchukuaga?
Ndio. Ndio.
Usiogope, namba ongea, itatupigia kelele mwanangu, acha tu. Maiki zetu ndio hivyo. Hebu tuambie, ni nani ambaye anakuchukuaga?
Ni jirani.
Ni jirani. Unamjua?
Ndio.
Mwanaume, mwanamke?
Mwanamke.
Mwanamke.
Ndio.
Jina lake unalijua?
Hapana.
Hujui jina lake?
Ndio.
Akikuchukua anakupelekaga wapi? Akikuchukua huyo jirani huwa anakupeleka wapi?
Hata sijui. Sijui.
Haujui anakupelekaga wapi? Unajikutaga huko na wakina nani huko? Ni sehemu ya aina gani ama ni sehemu gani? Hebu usiogope, ongea. Huwa ni sehemu gani?
Kama kwenye msitu.
Ni kwenye msitu. Msitu unakuaje? Kuna wakina nani huko kwenye msitu?
Waga namuonaga tu yeye.
Unamuonaga yeye
Na watu wengine mimi siwajui.
na watu wengine hawajui. Na yeye anakuambiaga ufanye nini? Huyo jirani huwa anakuambia ufanye nini? Nia ya huyo jirani kwako ni nini? Ongea mwanangu, usiogope. Nia ni nini?
Mimi sijui, lakini waga anakuja anachukua.
Anakujaga na kuchukua. Anakupeleka. Sasa wewe ukataagi. Unaenda tu.
Ndio.
Huyu mtoto ufahamu umepotea. Huyo mama anamchukuaga anampeleka. Akimpeleka anamwambia ampe dawa ya kumuua baba yake. Amuue baba yake. Sasa huyu yeye anakataa. Ushawahi kuchukua hiyo dawa? Unakataaga.
Ndio.
Sasa angalia mtoto ana mtihani ukikaribia tu. Zamani pasa. Huyu mtoto ni kupotea ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Nipe sasa mic maana iko mbali. Anapoteaga ni mara ngapi kupotea mtoto mpaka mtihani huu umepita hajafanya tena. Hajafanya. Baba alikuwa ananiambia ofisini mpaka na mimi nikahisi kulia juu yake. Ni mtoto wake mzaliwa wake wa kwanza. Mpe tumwachie ashike. Ni mzaliwa wake wa kwanza. Siku moja ananihadisia kwamba mtoto alivyoona mlango wa shule alikimbia mbio mtoto aliyekuwa nazo, baba hawezi kumfuata. Baba anapiga kelele, analia, mnisaidie. Mtoto anapita kwenye mawe, anapanda, yani mpaka akashangaa mtoto anachomoka kama mkuki. Anaenda kuja kumkuta mtoto yupo kwenye lishimo la maji, maji ya mto. Ndio wakaja kumpata kesho yake kwenye lishimo la maji. Ilifika hatua, huyu ni mchungaji mwenzangu. Ilifika hatua anafika madhabahuni anashindwa sasa kuomba, anasema Mungu, hivyo wewe ni Mungu unaiponya, mbona mimi naponya wengine? Jaribu. Hatua ya kikutarget, anakamata mtoto akupe shida. Huyu mwanao amepotea mara ngapi pastor?
Ya kwa idadi hii ni mara ya 19.
Mara 19.
20 kasoro moja.
20 kasoro moja anapotea.
Ya kimwili.
Ya kimwili, yani umuoni yuko wapi? Tafuta mjui.
Hatujui, ila tunachokifahamu tu tukienda kuomba
anajitokeza.
Basi na kwa hivyo sio vya kuongea sana.
Sasa
Labda meogopa tu, ni ile hofu labda kuona
ile hofu kuona watu hawajapazoea,
lakini na vitu vingi vya kuongea vya kutisha
vingi.
Ashapelekwa bahari ya Hindi kuzima na ijua.
Wewe alikuwa anakuhadisia nini? Alikuwa anapelekwa hadi wapi?
Kwa Kabla hajapotea kimwili alikuwa na akiamka saa 3 usiku shuleni haendi. Alikuwa ameshafungwa ulimi hawezi ongea. Kuna tabia nilikuwa naziona, nikaanza kumcharaza fimbo sana.
Ukaanza kumchapa tena.
Yani, kuna vitu nilikuwa naviona mimi najua ni vitu vya kibinadamu, kupoteza vitabu.
Kwa nini aende shule?
Lakini siku Roho Mtakatifu alipomfungua, nikasema sasa kwa tabia hizi nataka nikuchukulie fimbo 5 zikuishie. Wakati baada ya kuomba sana, Roho Mtakatifu ndo akamshika, akafunguka, akasema, Baba, natamani kuongea lakini nikisema wataniua.
Yeye mwenyewe anakuambia.
Sasa watakuwa kina nani? Natamani niseme lakini nikisema wataniua. Nikachukua zile fimbo tukatupa. Nikajua ni kitu kingine. Ndo mara ya kwanza kufunguliwa rohoni kimwili, anaanza kusema. Sema wataniua fulani na fulani wataniua, maana nilishaapishwa, nikitamka tu watanifanya vile nilivyoona. Wananipeleka huko kwenye ulimwengu usiku, kwenye ndoto. Wanachinja watu naona, wanafunga kamba mtu, wanakata sikio, wanamlisha, anakula, kata mikono, mama anakula. Wanamletea kioo, unamwona? Anaona kwao. Ulikuwa unatutishia wewe, unakula mayai yako wapi? Sasa Baba, naomba msamaha, naomba nisamehe, unirudishe kwetu, nitakupa mali zote. Watu walishashikwa mateka, watu wanafunga kama mbuzi, chana tumbo na mama nabugia utumbo na kula kwa macho. Sema ukiyasema tutakufanya hivi hivi.
Anaogopa.
Baba yako ameua watu wetu, mtaa huu ameua yeye.
Amepiga bomoa, si ndio mnabomoa? Piga.
Wamekufa wachawi. Na mwezi uliopita wamezika mwingine. Niko na operation ya kuua.
Sasa wewe tunakukamata na wewe sasa mtoto.
Kwa hiyo huyu target yao ilikuwa ni kumtumia. Wakasema tueleze siri, baba yako ni mrukaji kama sisi. Maana tulishatumia mbinu tumeshindwa. Tunapoingia jikoni ili tuweke sumu, tunashangaa diaba zinaota mdomo na macho, zinatufukuza, zinatuambia mumefuata nini hapa? Diaba zinaota meno, zinaota mdomo, sisi tujui. Usiku tukija tukirukia kwenye nyumba ili tuiezue mkute asubuhi.
Huyu mwana ana miaka mingapi?
13.
Yuko darasa la ngapi?
Ndo ameanza form 1.
Ndo ameanza.
Ndo ameanza. Na hajakaa shuleni.
Hajakaa shule.
Akikaa siku 3 ni neema.
Akikaa siku 3 4 Ni neema.
ni neema. Siku nyingine ni kupigiwa simu hawamuoni, hawajui yuko wapi.
Walimu wanakupigia simu. Sasa hivi walimu walikuwa wakikupigia simu juu ya taarifa mwanao ulikuwa unajisikiaje? Pressure.
Inakuwa hivi.
Unaona wachawi wanaseti watoto sana. Unajua mchawi akianza kuingilia mwanao, unatakiwa mama ukazane. Mama kazana. We mama ambao unakuja tu unatubipia hapa, kazana. Huyu ni mchungaji, nabii, kapambana. Sasa wewe ni nani? Shemasi, wewe ni shemasi? Wewe ni nani? Mwimba kwaya, wewe ni mwimba kwaya hata kanisani. Wewe ni nani? Mtoaji wa sadaka vizuri. Wewe ni nani? Mtoaji wa zaka vizuri, wewe unatoaga zaka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaweka kanisani mapema, wewe unavyochelewa. Je, wewe ni nani? Ameingia hadi kwa manabii. Kumbuka angetupiga tu bumbuazi yule mchawi angekamata. Si unaona kama ameshaingia ndani? Unaona binti wa kazi kumbe amesha ingia. Tayari ameshachukua misumari 9 idadi. Na sisi kama sio watu wa rohoni wa kuomba, tunaona tu wachungaji ni kula mayai tu kila wakati. Angeseti akaseti akaseti akamaliza kazi. Mnashangaa tu mimi nikifika hapa madhabahuni Kwa damu ya Yesu. Leo najisikia sijui sitaki wewe. Naanza sasa propaganda kuhubiri kumeisha. Nishaka kamata. Maana adui wa ndani ana nguvu ya kujua. Si anakupikia chakula yeye? Anakuwekea chakula, unashangaa tu unaota ndoto unakula. Unakula, kumbe ndivyo unauiwa nguvu za kiroho. Maana wanaanza kuwa nguvu za kiroho kwa chakula. Kanuni ya chakula ni kukua nguvu ya kiroho. Mara unakula tu nguvu za kiroho, mara unaota unakula, unaanza kushangaa tu ile ya kiroho haipo tena. Ile hali ya kiroho inapotea. Wameanza kidogo kidogo, wamekukamata. Sasa pambana. Unaona Mama Rose, njoo hapa na wewe. Mama Rose njoo hapa. Njoo hapa. Nyinyi wa mama ndio niko na dini na nyie. Unajua baba nishakafundisha hivi. Baba akisema mtoto ni wake si lazima awe wake. Baba akisema mtoto ni wake sio lazima. Mwana mnisapoti. Sio lazima awe. Mama singizi wake, ila baba anaweza akafanyaje? Mchawi huwa anadili na tumbo la mama tu. Hadiliki sana na baba. Sasa mimi najuaje ni wa kwangu? Lakini mama yake ni wake. Amen. Naongea hivi kwa sababu moja. Ulikaribisha mgeni nyumbani kwako ambaye ni rafiki yake na Rose. Ukakaribisha mgeni, yule mgeni namkumbuka Anisia, nilimwombea shida ya miguu. Mnakumbuka Anisia? Shida yake ilikuwa ni nini? Miguu. Nikasema kuna nyoka inamfunga miguu. Hiyo nyoka kichwa chake ni cha mwanamke. Akasema ni kweli baba ananifungaga miguu na ni mwanamke huyo nyoka. Na miguu yangu huwa inavimba, inaanza kuwa na mabakabaka kama nini? Ya nyoka. Nakumbuka kuna vitu nimeombea hapa sana. Sasa Rose naye leo amekuja na shida gani?
Miguu inawaka moto.
Alafu inafanyaje?
Inatoa viupera na jikuna.
Vibaka vibaka vile. Rafiki amemkaribisha, wanazimishana masuruali. Wanavaa. Nafsi, nishakafundisha nafsi. Anakuja analia, baba baba baba. Naangalia miguu ina vibaka vibaka kama vya nyoka. Nikamuuliza rafiki yako yuko wapi? Aliondoka lini?
Aliondoka, ilikuwa siku ya Ijumaa. Ilikuwa Ijumaa, akasema anapita kanisani kwenye mazoezi. Lakini mimi Jumapili sikumuona kanisani.
Akaondoka. Yule ana shida, yule binti. Na ambaye shida yake nishamwambia niitie mama yako, anasema mama amenikataa. Niitie mama yako, mama amenikataa. Rose sasa yule ni Mungu sasa msaidie visiwe common kama vya Anisia, tuvishinde mapema. Sasa we mama, leo ndio nimekuona unaomba unalia ofisini wewe. Ukija kanisani utaomba kawaida. Nyinyi wa mama, mgeukie mama yote uliye naye jirani. Hivi ombeni juu ya uzao wa tumbo lenu. Simama na maombi. Roho yako imeshakamatika. Nenda ukae. Mwanangu, Mungu atakupa nguvu na utafikisha ndoto yako ya uinjinia. Nataka uwe injinia mtoto. Atafikia ndoto ya uinjinia. Tuinue mikono juu tuombe kwa ajili ya mtoto huyo. Ramandere boshapa. Yete kabasha. Mweke mbele zake, anaitwa Emmanuel. Mweke mbele za Mungu, Mungu amsaidie. Emmanuel, inua mikono yako juu. Panda karenderebo. Tuombe Mungu asimame na Emmanuel. Tunaungana pamoja kama kanisa. Mungu amsaidie Emmanuel. Roho ya kichawi, roho ya uchawi isiharibu hatima yake na ndoto zake.
Roho za kichawi isimfanye mtoto huyu akashindwa kutimiza ndoto. Ile roho ya kupotea, roho ya kupotea, roho ya kupotea, roho ya kupotea isiendelee kukaa ndani yake, asitumiwe tena na wachawi kwa mlango wa kumwangamiza baba yake na huduma ya baba yake. Isiyo mlango ya kuangamiza huduma ya baba yake. Katika jina la Yesu tunafunga ile milango, tunafunga ile milango, tunafunga ile milango, tunafunga milango, tunafunga milango yote adui anayemtumia mtoto huyu kwa njia ya aina yoyote, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Endelea kuomba. Poite shandaraboita porina mama woshapa. Omba ulinzi wa Mungu juu yako mwenyewe. Omba ulinzi wa Bwana juu yako. Inua mikono yako hapo umekaa. Mwambie Bwana, omba ulinzi wa Bwana hapo ulipo. Porini mandoroboshapa. Wachawi wasio na nguvu ya kutushinda, wachawi wasio na uwezo. Imeandikwa, usiache mwanamke mchawi kuishi. Porina. Kataa roho ya kichawi isiangamize nyumba yako. Kataa roho ya kichawi isiangamize nyumba yako. Kataa kama kuna mtandao wote umepangwa wa kichawi, upomoe, teketeza mtandao. Kataa roho ya kichawi isiangamize familia yako, isiangamize watoto wako, isiangamize nyumba yako. Kataa, shinda roho ya kichawi. Kataa, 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 kataa. Roho ya kichawi iliyokufunga uchumi, roho ya kichawi iliyofunga ndoa, iliyofunga maisha yako asiendelee. Sema imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Lazima tushinde uchawi. Shinda uchawi, shinda uchawi, yayusha uchawi, angusha uchawi. Wachawi wote wa mtaa, wachawi wa makabila, wachawi wa eneo, wachawi wanaitaka ushinde, ufilisike, uharibikiwe. Yayusha moto, ita moto, ita moto, ita moto, ilipua uchawi huo, uchawi wa aina yoyote unayeharibu watoto, inaharibu familia, inaharibu wanao, waende mbali, wasisome, wasitimize, wasiendelee. Ita moto kwa dakika mbili, ita moto, yangusha uchawi unayejificha ardhini, unayejificha mapangoni, uchawi unayekaa kila mahali. Sema fire, yete shapa, pray. Hey. Sana mandorobo shapa. Kila ambaye ni antena wa kichawi, ambaye anatumika kama connection, ambaye anatumika kama antena, anayetumika kama antena, anatumika kama antena kwa kuangamiza nyumba yako, kuangamiza familia yako, kuangamiza watoto wako. Wachawi wote wanaekuja kama mabinti wa ndani, wachawi wanaekuja kama wachumba, kama mabibi, kama shangazi, ripua wachawi wao. Uchawi unayejificha mahali popote, sema fire, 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 fire. Uchawi unaharibu uchumi usiendelee. Ita moto, fire, fire, fire. Ripua, ripua, fire. Hey, hey, Adonai Elohim. Porina manarabosaba. Kila silaha itakayoundwa juu yako haitafanyikiwa. Kila silaha inayoundwa juu ya nyumba yako haitafanyikiwa. Kila silaha inayotengenezwa juu ya uzao wa tumbo lako haitafanyikiwa. Sema sitashindwa na roho za kichawi. Kataa, kataa uchawi juu ya nyumba yako. Kila silaha inayotengenezwa juu yako haitafanyikiwa. Kila silaha inayoundwa juu yako haitafanyikiwa. Silaha zote inataka ikuangamize haitafanyikiwa. Lipua hizo silaha za kichawi. Ramanderabosha fire. Panderabosha sema moto, moto, moto. Teketeza madhabahu ya kichawi inayekuangia usiku na mchana, inayekataa uchumi wako usiendelee, inayezuia uchumi, inayezuia afya, inayezuia maendeleo. Teketeza, sema fire, moto. Jehova, oh, shaparabaya.
Uchawi unayekutatiza, uchawi unajificha ndani, uchawi unayetoka nje ya mji, uchawi uliyenunuliwa kwa rangi, kwa gharama ya aina yoyote, hautakushinda, hautakushinda. Uchawi unaangamiza uchumi wako, uchawi wa watu wabaya, uchawi wa kike, uchawi wa kiume, uchawi wa bibi kizee, uchawi wa mababu, wote fire. Ay, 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 terrible. Ay, namanarabaya. Ay, te shaba. Ay, narabo. Ita papa. Hakuna uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Uzao tumbo lako inaachiwa, uzao tumbo lako linaachiwa. Lazima watimize ndoto. Wachawi wanataka uzao, wanao wasio msaada kwako, wanao wasisimame imara. Kila uchawi uliofanyika juu ya uzao wako, uchawi uliofanyika juu ya ndoa yako, uchawi uliofanyika juu ya uchumi wako, lazima ulipuliwe, uyayuke. Sema fire! Pori na manera boshete. Pori na mama na rabosheta. El Shaddai. El Shaddai. Poko shapa. Pori na mashapa. Uchawi uliotumikisha bila kujua, wameweka kwenye maji ya kunywa, wameweka ndani ya chakula, ili tu maisha yako yaharibikiwe. Tunayayusha huo uchawi, tunayayusha huo uchawi, tunayayusha huo uchawi, tunayayusha huo uchawi. Hauna nguvu, hauna nguvu, hauna nguvu, hauna nguvu, hauna nguvu. Panda mandere boshaka papa. Yes. Osakapa. Porini mashapa. Pokororo sikipapa. Porina mama na raboshetete. Porini makapa papa papa. Antapono manderebo shapa. Inimanderebo shikapa. Inamanderebo shapa. Inamashapa. Inamarabo shapa. Yale matunguli yao yaachie nyumba yako, yaachie uzao wako, yaachie uchumi wako, yaachie ndoa yako. Yale matunguli yao yaachie uendelee, yaachie uzao tumbo lako. Yale matunguli yao yaachie wanao wasome waendelee. Aya. Yes, Lord. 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 Dear one. Dear one. Dear one. Yes, Lord. Dear one. Dear one. Dear Bwana, Dear Bwana. Mungu kwako ni nguvu, msaada toka kwake. Mungu kwako ni nguvu. Kuna uchawi mwingi umekufunga, kuna uchawi mwingi umeharibu hatima yako. Ulikuwa unaenda kwa mwendo mkubwa sana. Kuna uchawi mwingi umekuzuia, kuna uchawi mwingi umekupunguzia kasi, kuna uchawi mwingi umekataa maisha yako yasiendelee. Lakini leo Mungu yuko nasi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kuvunja nira, kuvunja nira, kuvunja nira. To break every chain, break every chain, break every chain. Panerapokushapa. Asante Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Yes, Lord. Pokora mashakapa. Kuvunja nira, kuvunja nira, kuvunja nira. Asante Yesu. Amen. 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 Ina mikono yako juu. Ina mikono yako juu. Yes, Lord. Taka nikuachilie neema hii. Neema hii tembee na wewe hadi nyumbani. Neema hii, nguvu ya ibada leo ya kinabii itembee na wewe nyumbani kwako. Unaweza ukashika sadaka yako ya kinabii ambayo utaileta kwenye mikono yangu mimi. Kama una fungu la 10, omba bahasha, utabeba fungu lako la 10, pita mbele. Ukiwa na sadaka yako ya kinabii, neema hii itembee na wewe, utaibeba hiyo sadaka ya kinabii, utapita nayo mbele hapa, utaiweka kwenye mikono yangu, nitatamka neno juu yako na hii neema itatembea na wewe. Njoo mbele ukiwa na fungu la 10, pita nao mbele, bahasha yako ya zaka. Ukiwa umebeba sadaka yako ya kinabii, pita nao mbele pia. Nitaishika, utanikabidhi kwenye mikono yangu. Yatakaporubo shakapa. Neema itembee na wewe, ikupe nguvu ya kushinda, ikupe nguvu ya upenyo. Inua tu sadaka yako ya kinabii juu, niombe. Nguvu ya madhabahu, baraka za madhabahu, neema iliyopo ndani ya mtu wa Mungu. Kwa maana imeandikwa, ampokeaye nabii kama nabii anastahili thawabu ya nabii. Neema iliyopo ndani ya mtu wa Mungu itembee na wewe, ikushindie vita dhidi ya kila nguvu za giza, dhidi ya kichawi, dhidi ya uganga. Baraka hii itembee na wewe nyumbani kwako uendako, mahali popote uendapo, neema itembee na wewe, uwe mshindi kila mahali, uwe nguvu kila mahali. Mungu anayeishi akutetee. Kama kuna uchawi ulikuwa sababu kukuangamiza, upokee nguvu ya kushinda uchawi huo. Pokea neema kushinda uchawi. Naiomba hii sadaka. Pokea nguvu kushinda uchawi huo in the mighty name of Jesus. Shandurubushapa. Oh. Fungu la 10 utanikabidhi mimi. Pokea neema hii kwa damu ya Yesu. Neema itembee kwa damu ya Yesu. Pokea neema hii kwa damu ya Yesu. Pokea neema hii. Mwanangu, timize ndoto zako kwa damu ya Yesu. Naomba tusimame. Wageni, kama ni mara yako ya kwanza umefika hapa, Kuna fomu utaijaza. Nitaomba, naomba nitoe maelekezo haya. Ningetamani nikuone, lakini kanisani tuna harusi. Harusi tuliona kanisani leo ni siku ya send off. Nafikiri ndio maana mmekuta wengine wako kwenye hawajaonekana, wapo kwenye maandalizi ya send off, na baadaye nafikiri watu wengine watakuwa kwenye send off tayari. Hata mimi sijui ratiba inaanza saa ngapi? Saa 2. Na kuna watu mlitoa labda michango hamjapata kadi. Kadi wametoa. Ndio hivyo tena. Waliotoa michango mtazikuta mlangoni. Mtazikuta mlangoni. Alafu pia Jumamosi ndio tunafungisha ndoa hapa. Usiache kuja kushangilia ndoa ya mwenzio, itakusaidia na wewe ya kwako iwe karibu kuipokea. Jumamosi tukutane hapa saa 5 tunaanza ibada ya ndoa. Kwa hiyo ninakuomba jitahidi kuhudhuria, shuhudia na mtu mwingine kwa ajili ya Jumamosi. Jumapili naomba uvifunge hivyo vitu, virudishe kwenye mfuko, tutavichoma Jumapili. Jumapili tutakuwa na ibada kubwa sana kwa ajili ya kuteketeza uchawi. Kama una mwanao yuko mbali, njoo hata na picha yake. Maana uchawi unashambulia uzao wa tumbo lako sana. Njoo hata na picha. Kama wako karibu, njoo nao. Sikuwa na hili somo lakini nataka nifanye Jumapili. Kama mwanao yuko karibu, njoo na picha yake. Kama yuko karibu, njoo naye. Kama yuko mbali, njoo na picha yake. Kama hauna picha yake, basi majina yake yote matatu utahusika kuyaombea wewe siku hiyo. Tutakuwa na namna ya kuamana. Uchawi ndio unafunga uchumi wa watu wengi. Na wewe mwenyewe siku hiyo pia ya Jumapili, ardhi ya nyumbani kwako pia ilete. Kama inasumbuliwa na nguvu za giza, uchawi, tutaiombea pia. Utamtaarifu mtu mwingine hayo mambo. Tutaiombea na ndoa itakaa salama, kila kitu kitakaa salama. Inua mikono nifunge ibada hii. Wageni wapya, ningeomba nisionane na mtu kwa sababu hata na sisi tupo kwenye ratiba kuandaa ya kujiandaa. Saa 2 hiyo twende kwenye sherehe hiyo ya binti yetu huyo na kijana wetu. Inua mikono, labda kama nitaona mtu ni wawili tu, nitaona wawili ambao nitawaagiza mwenyewe. Wageni wapya tafadhali, Vero husika kuwajazia fomu. Inua mikono yako juu nifunge ibada yangu hii.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, nina kila sababu ya kusema asante mbele zako Mungu, nalinua jina lako nikulitukuza. Asante Bwana Yesu Mungu, unatenda kazi kwa majira na wakati, ni majira ya kutufungua Baba kutoka na VIFUNGO VYA KICHAWI. Baba nasema asante kwa operation ambayo Bwana umeanzisha leo. Tunaamini kwamba kwa sehemu tumepata nguvu kubwa Baba, unasema tufungua Jehova Shama, tunakutukuza tukisema ni asante Baba. Mbariki mtumishi wako Bwana kwa ufunuo huu na kuinua jina lako nikitukuza katika jina la Yesu. Zaidi Baba, watoto wako wanapoenda kuondoka mahali hapa, naomba mkono wako Mungu utembee pamoja nao. Damu ya Yesu Kristo itangulie mbele yao, yategulie kila mitego ya adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati tunaiaisha ibada, tunafunga kila roho zote za mashambulizi ya giza, mashambulizi ya kichawi, mapepo, mizimu, chano, waganga, tunazifunga hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hai tunazikusanya na kuzitupa na kusakafia damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu, neema kubwa aliyoachilia baba yetu mtu wa Mungu, naambia Bwana iende na kila mmoja mmoja ikamfanikishe katika mambo yake yote. Tunaomba yote tukiamini ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana Yesu. Mungu awabariki sana. Ambaye umekuja na nadhiri yako ya vyombo, yoyote ambaye amekuja na nadhiri ya vyombo, uliyekuja na nadhiri yako ya vyombo, tafadhali kumbuka kuleta nadhiri ya vyombo, tulipie vyombo vyetu. Na Mungu awabariki sana. Wageni muone leader Veronica, nyosha mkono wako, wageni wakuone, mfuate huyo. Mfuate mtumishi wa Mungu hapo leader.
Atakuhudumia na tupa maelekezo kutoka baba yetu mcha Mungu nabii wa Bwana.